Okay, wapenzi wa Crypto Educator, okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa, na siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea na mafunzo yetu masuala ya pesa mtandao, masuala ya cryptocurrency. Sasa leo mbele yenu hapa kuna mchongo mpya ambayo ninawaletea. Nadhani baadhi ya watu watakuwa wanafahamu hii issue, lakini kuna baadhi hawajui. Sasa mimi nitaweza kuwafundisha hapa jinsi ya kuweza kunufaika na hii issue. Hili ni robot kama mnavyoona, hili ni robot. Robot hili linaitwa Utrading. Hili robot linaitwa Utrading. Utrading what? Utrading, Utrading, Utrading bot. Sawa, hii ni Utrading robot. Hili robot tutalitumia kwa ajili ya kufanya automated trading. Umeona, kwa ajili ya kuseti trading ambazo hili robot ndo litakuwa lina trade either kwenye spot market au kwenye future market automatically. Umeona hali ya kuwa pesa zako zikiwa zipo kwenye exchange yako, kwenye wallet ya exchange yako ambayo utakuwa umebind API yake kwenye hili robot. Kwa hiyo hii ni njia salama zaidi ya mtu kuweza kutrade badala ya kuwa watu wanatapeliwa sana pesa kwenye investment platform na mifumo mbalimbali wanayojifanya ya uwekezaji, lakini mifumo feki. Basi unaweza ukatumia robot hili na kuweza kutengeneza pesa wewe mwenyewe, hali ya kuwa mtaji wako ukiwa unaumiliki wewe mwenyewe, haumpi mtu mtaji wako akuzungushie, bali wewe mwenyewe ndo unauzungusha mtaji wako ukiwa kwenye exchange yako. Kwa hiyo hii inakuwa ni njia salama na mtu unakuwa na utulivu kabisa, kwa sababu unaona pesa yako mwenyewe, unakuwa na maamuzi ya pesa yako, aidha kutoa au kufanya, kutoa au kuweka. Kama umepata loss unaona we mwenyewe, na kama umepata faida unaona we mwenyewe. Sasa kupitia mafunzo haya tutaweza kujifunza jinsi ya kulitumia hili robot kuweza kutrade katika masoko yote, masoko ya spot, masoko ya future, lakini kwa kufanya automated trading kwa kutumia hili robot ya Utrading. Sasa ili uweze kulitumia hili robot kama ndo mara ya kwanza, kwanza lazima ujisajili kufungua account kwenye hii robot. Ni rahisi tu, ukibofya link ambayo iko chini hapo ya hii video description itaweza kukupeleka, utaweza kufungua account yako, na pindi utakapofungua account kwa kutumia linki yangu, basi ndivyo mimi nitakavyokuwa kocha wako, kwa sababu hapa umeona wameandika coaches. Coaches manake ni mimi, wewe kama wewe ni down, utakuwa downliner wangu, basi mimi nitakuwa kocha wako wa kuweza kukupa mafundisho jinsi ya kuweza kulitumia hili robot na kuweza kunufaika nalo. Umeona eh? Sasa katika kuactivate ni rahisi tu kuactivate robot ambayo utakuja utabofya hapa activate now, utaactivate. Mimi tayari nimesha activate, na ukiactivate manake utaweka USDT ambazo baadaye zile USDT utakuja kuzitumia kununua kitu kinaitwa UGAS. UGAS. Sasa kwa yule ambaye mentor wangu ambaye amenirecommend amesema ni vizuri mtu unapokuwa umeactivate kwa mara ya kwanza ukaactivate ukanunua UGAS ya dola 95 kwa sababu utaweza kukaa nayo kwa muda mrefu zaidi kuliko hii inaweza ikaisha haraka. Kwa hiyo hii hapa ya dola 95 ndo nzuri, utapata UGAS 10,000 ambazo hizi UGAS 10,000 ndizo zitakazokuwa zinatumika zitakazokuwa zinatumiwa na roboti kwa ajili ya kuweza kukuendeshea wewe hii robot. Na pia vile vile uzuri wa kutumia Utrading kwamba Utrading robot ni tofauti na maboti mengine ninayofahamu, kwa sababu Utrading wao wanatoza kila wanatoza, yani wanatoza fee, lakini ile fee unayotozwa haikatwi moja kwa moja kutoka kwenye pesa yako ambayo ipo kwenye exchange ulioiweka au pesa yako ya mtaji au faida ulizoingiza kwenye exchange yako. Hapana, bali wao wanakata fee yao ya hii roboti kwenye hii UGAS ambao umefanyaje, umedeposit. Sawa eh? Kwa hiyo maana yake ni kwamba na wao wanakata 10% kwa kila trade ambayo utakuwa umeingiza faida. Kwamba kwa hiyo wanakata 10% kwa sawa eh? Wanakata 10% kwa kila trade ambayo utakuwa umeingiza nini? Umeingiza faida. Kwa hiyo maana yake kwa mfano labda umetrade ukapata dola 10 kwenye Binance Exchange yako, Wao watakata 10% ya hii dola 10 ambayo wewe umeingiza kwenye exchange yako, sawa eh? Ambayo hapo ukipiga 10% ya dola 10 kama dola 1 wanakata, na wanakata kutoka wapi? Wanakata kutoka kwenye hii UGES ambayo umeideposit. Kwa hiyo jinsi utakavyokuwa unazidi kuingiza faida, yani faida zako zitakavyokuwa zinazidi kuongezeka, na ndivyo hii UGES yako itakavyokuwa inapungua. Umeona? Kwa hiyo kama ukiwa una trade halafu hauingizi faida, basi hii UGES yako itabaki vile vile, kwa sababu wao ni wanafanya wao, ili bot lina charge performance based, kwamba jinsi unavyo bot linavyofanya vizuri na wewe unavyozidi kuingiza faida, basi na ndivyo wanavyokuwa wana UGES yako inakuwa inapungua. Kwa hiyo kulichaji hiyo ni rahisi, utapiga namna hii. Umeona, utalichaji kwa vile mimi tayari nimeshalichaji hapo. Kwa hiyo utakuja sehemu ya kudeposit, wewe utakuja hapa sehemu hii hapa iliyoandikwa utakuja kwenye asset hapa, utapiga hapa asset, sawa, asset, alafu utakuja deposit. Kwa hiyo utapiga deposit. Ukipiga deposit hapa watakuleta, utatakiwa ucopy address na huku unalicharge katika network ya Polygon. Kwa hiyo uta copy, utatakiwa uweke kama ya 95 95, basi dola 95 unatakiwa uweke dola 95. Kwa hiyo utaenda kwenye Binance Exchange yako au wallet yoyote ambayo unazo USDT ambazo zipo katika network ya Polygon, basi utakuja utadeposit. Kwa mfano kwenye Binance ukienda kule kwenye network ya Polygon, wao wanakata dola 0.08. Kwa hiyo manake ili zifike huko 95 kamili, wewe unatakiwa udeposit 95.08. Umeona ambako ukija hapa kwenye Binance manake utakuja ku withdraw. Kwa mfano hapa una copy hii deposit address kwa ajili ya hii inaonyesha jinsi ya kutaka kuweka pesa kwa ajili ya kununua UGAS. Utakopi hiyo, alafu utakuja kwenye Binance Exchange yako, utakuja kwenye wallet, utakuja kubofya nini? Withdraw. Utabofya withdraw, utakuja kwenye Binance, ukishakuja kwenye Binance utakuja kwenye wallet, alafu utakuja kubofya withdraw. Ukibofya withdraw itakuleta namna hii, utachagua neno withdraw. Ukishabofya hapo itapiga namna hii. Ikishapiga utachagua token unayotaka kuitoa ambayo itakuwa ni USDT, utapiga USDT. Ukishapiga USDT utachagua send through crypto network. Ukishafika hapa sasa utapaste ile deposit address ambayo umeicopy kule kutoka kwenye U Trading, sawa, utaipaste hapo hapo. Utachagua network, utachagua hapa network hapa utachagua network ambayo ni nini? Ni Tron hii hapa, umeona Polygon ambao wamekuonyesha hapa kwenye network ya Polygon wanakata 0.08. Kwa hiyo wewe utachagua hiyo. Kwa hiyo kama unataka uweke 95 basi inatakiwa iwe 95.08. Hapa watakuonyesha chini kabisa kwamba kama unataka kutuma 95 unatakiwa uweke hapa hiyo hapo. Ukiweka hapo, baada ya hapo utakuja kubofya neno withdraw. Ukibofya withdraw, basi itaenda kule kwenye robot yako ya Ubot. Utasubiria ikishakuwa tayari utaiona imetokea. Baada ya hapo utakuja kubofya pale walikoandika activate. Utabofya hapo activate. Ukibofya activate namna hiyo, watakwambia sasa hapa kwenye UGES, umeona kama mimi hapa tayari, utakuja maeneo haya utabofya nini? Utabofya buy. Buy, maanake ukibofya buy tayari hapo utakuwa umeshanunua UGES, maana umetumia dola 95 zako kununua UGES, ambayo baada ya mimi kubofya buy ndo nikapata UGAS hizo hapo. Kwa hiyo hivi ndo jinsi ya kuactivate ili robot lako la U-Trading. Sasa lazima uactivate ili uweze kufanya trading. Ukisha activate kinachofuata ni nini? Kinachofuata hapo ni kubind sasa API. Umeona eh? Kubind API. Unaweza ukabind API alafu ndo ukaactivate robot hivyo vyote vile, au unaweza ukaactivate robot alafu ukabind API, ni wewe. Sasa hapa nitaonyesha jinsi ya kubind ili robot na exchange yangu ya Binance. Maana yake na reconnect ili robot sasa na wallet yangu ya Binance, ambazo hapa zitakuwa ni wallet za aina wallet zote mbili ya spot na future. Kwa hiyo nitapiga hapo. Sasa angalia hatua jinsi ya kubind API, umeona, ya hii robot, kubind API, kuliconnect ile robot na Binance Exchange yangu. Nitabofya hapo API. Nikibofya namna hii itafunguka. Ikishafunguka nitakuja hapa walikuandika Binance, hii ya juu kabisa, sio hii. Hii ni Binance USA. Sisi tunatumia hii hapa wa Afrika na watu wengine. Kwa hiyo nitapiga namna hiyo. Ikishafunguka hivi hapa, nachotakiwa kufanya sasa ni kwenda kwenye exchange ya Binance niweze nikailete hii hapa API key na secret key, alafu na hii hapa niitoe kutoka huku kwenye Utrading bot niipeleke kwenye exchange ya Binance. Kwa hiyo nitakachofanya ta minimize, nitakuja kwenye Binance Exchange. Nikisha kuja huku kwenye Binance Exchange home, nitakuja sehemu hii hapa iliyoandikwa more, au hata pale ukipiga utaweza kuipata more service. Ukipiga hapo utakuja more service hii hapa, unaipiga namna hiyo. Ukipiga unashuka chini kabisa mpaka sehemu iliyoandikwa API management. Nikipiga namna hii itafunguka. Ikishafunguka hapo sasa, kitakachotakiwa kama unavyoona hakuna API yote ambayo niliyoiweka. Kwa hiyo nakuja na bofya create API. Nikibofya create API namna hiyo itazunguka hapo, unatakiwa ni select hiyo kama ilivyo system generated, alafu nitabofya next. Nikibofya next hapa na iname hii, naipa jina hii API yangu niliyoitengeneza. Nitaihitaje? Nitaita Utrading, sawa? Nitaita Utrading. Baada hapo nabofya next. Kwa hiyo nikibofya next watanileta sehemu hii kwa ajili ya kuweka security ambayo ni Google Authenticator. Kwa hiyo natoka hapo naenda kwenye Google Authenticator kwa ajili ya kucopy security code za Binance. Hapo hautaona, utaona kiza na copy hapa. Nikisha copy namna hiyo nakuja na paste hapo. Kwa hiyo nikipaste basi utaona API created kama ilivyo hapo, itanipeleka hapo tayari nimesha create API. Kwa hiyo nashuka chini na kuja kuangalia. Sasa nikishafika hapa, nachotakiwa kufanya ni bofya hili neno edit. Tabofya edit, nikibofya edit nakuja save, alafu nabofya hiki kidude hapa ili kunikunjulia zaidi hiyo page niweze kuona. Kwa hiyo hapa sasa nachotakiwa kufanya na copy hii hapa API na icopy, sawa, naipeleka kule kwenye Utrading bot. Nikisha copy hiyo nakuja kwenye Utrading bot na paste pale kwenye API key hapa na paste. Kwa hiyo nimesha paste hiyo, nakuja sasa naenda tena kucopy ile secret key, nakuja naileta hapa. Nakuja kwenye Binance na bofya hii secret key. Secret key hapa kuikopi kwake na kandamiza tu hivi, alafu nabofya copy. Nikishatoka hapo nakuja na ipaste hapa. Kwa hiyo utaratibu huu ndio jinsi ya kubind robot lolote na exchange unayotaka. Exchange yoyote utafanya hivyo hivyo, iwe ni Bybit, iwe ni Binance. Unapotaka kuconnect robot lolote na exchange yako, basi unatumia utaratibu huu. Sasa baada ya hapo, nitakachofanya hapa ni kuja kucopy hii hapa IP address ambayo hii nitaicopy, nitaitoa huku kwenye Utrading bot, nitaipeleka kwenye nini? Kwenye Binance Exchange. Kwa hiyo nitapiga copy, imeshaicopy na kuja hapa sasa kwenye Binance. Nikishakuja kwenye Binance, natakiwa kwanza hapa hii tick niitoe hapa ije hapa. Sawa, nikitoa hapo utaona hivi vijumba huku juu, umeona hivi vitiki hivi vijumba vyote vimefungwa. Kwa hiyo nikitoa nikileta hapa vitafunguka. Kwa hiyo vikishafunguka nitakuja nitachagua hii na hii hapa. Haya, napiga hapo. Nikipiga hapo na paste sasa ile IP address nilikopi kule kutoka kwenye nini hii huku nilikopi hapa, hii hapa nilikopi hapa, napeleka wapi? Napeleka huku kwenye Binance hapa, nakuja kupaste hapa. Umeona, ambayo hii nakuwa nimeichagua hapo iwe hivyo hivyo kama ilivyo, alafu napiga paste hapo. Alafu napiga confirm. Nikipiga confirm itakuwa hivyo na utaona huko juu imefunguka. Kwa hiyo nitakachofanya mimi nitakuja nitakopi, tatia tiki hapo na nitatia tiki hapo, sawa. Kwa hiyo nikishafanya hivyo maana yake hapo tayari nimeshamaliza. Kwa hiyo kinachofuata hapa sasa ni kusave. Nakuja nabofya nini? Save hii hapa. Kwa hiyo hapo tayari AP yangu nitakuwa nimesha Nikibofya save hapo watanileta huku kwa ajili ya kuweka tena kodi. Kwa hiyo nitapiga hapo authenticator na kuja kwenye authenticator huku, umeona, na copy hizo key hapo kama na copy tena hizo key, sawa. Narudi kwenye Binance na paste, nakuja kwenye email, watatuma kodi kwenye email, naisikilizia hapa email hiyo hapo, napiga nakuja na icopy hiyo key, umeona namna hii. Nikisha toka hapo nakuja na paste hapo. Kwa hiyo hapo inakuwa tayari API success. Umeona edit API success. Kwa hiyo tayari hapo nimesha bind API yangu. Kwa hiyo ninachofanya natoka sasa huku narudi kwenye Utrading bot langu na kuja kubofya nini import hapa. Nikibofya import hapa nako itakubali na utaweza kuiona account yangu ya Binance nimeshaweza kuilink pamoja na ili robot. Kwa hiyo nikitoka hapa sasa nitakuja hapo kwenye asset. Hapa kwenye asset utaweza kuona wallet yangu ya Binance imetokea huku. Ukipiga hapo utaona hapo, umeona eh? Inaonyesha kabisa hii ndio Binance account yangu nimeweza kulink na Utrading bot. Kwa hiyo hii ndio spot wallet inaonyesha balance iliyokuwepo, na hapa kwenye future inaonyesha. Sasa hatua itakayofuata itakuja kuonyesha jinsi gani ya kuweza kuanza kutrading na hii robot. Lakini sasa ili uweze kupata mafunzo kutoka kwangu mimi, ili mimi niweze kuwa kocha wako, niweze kukufundisha jinsi ya kutumia hili robot kuweza kutengeneza profit daily. Huku kumbuka, hauna haja ya kumpa mtu mtaji wako. Mtaji wako unabaki kwenye exchange yako. Kwa hiyo lazima usaini, ufungue akaunti yako kupitia linki ambayo iko chini ya hii video description, au unaweza ukanipigia simu ukaniambia naomba linki ya kujisajili ya kufungua akaunti ya Utrading. Kwa hiyo nitakupa na kuweza kukuunga kwenye group langu la WhatsApp au la Telegram kwa ajili ya kuwa unapata mafunzo na update mbalimbali kuhusiana na trading strategies mbalimbali za kuweza kukuingizia faida. Usipofanya hivyo, maanake mimi nitakuwa sio kocha wako. Kwa hiyo itabidi umtafute mtu ambaye umejiunga kupitia linki yake ndo aweze kukufundisha hivi vitu. Kwa hiyo hapo nadhani nimeeleweka. Kwa hiyo ukitaka kujisajili kwenye Utrading bot, link iko chini ya video description, jisajili, nipigie simu, nitakuomba unitumie user ID yako ili niweze kukuona kwenye timu yangu, nitakuweza kukuangalia. Nadhani hapo nimeeleweka. Nawatakia siku njema. Mafunzo mazuri yanakuja kuhusiana na hili robot. Nadhani wengi ambao wananufaika kupitia hizi robot watakuja kuona. Uzuri wa hii robot ni kwamba hii haina masika. Kwenye spot trading, spot trading ndio inategemea msimu. Kipindi cha bull run ndo watu wanatengeneza sana pesa, lakini kipindi cha bear market mabot mengi yanakuwa yako chini, lakini kupitia hii Utrading bot, kwa sababu pia huko kuna future market, kwa hiyo tunaweza tukaa tuna trade automated future trading kwa kutumia hili robot ambayo ni automated, ambayo hii future market haina msimu. Haina msimu kusema kwamba labda msimu huu wa bear, huu wa market wa nini, huku unaweza ukatengeneza pesa muda wote. Na mimi nitakuwa nafundisha zaidi jinsi ya kutumia kutrade future trading ambako ndiko kuna pesa nyingi zaidi. Umeona, cha msingi uweze kupata mtu mzuri wa kuweza kukufundisha, kukuguide na kukupa trading strategies nzuri ambayo ni win-win trading strategies ambayo hakuna loss. Umeona? Kwa hiyo nadhani hapo nimeeleweka, nawatakia siku njema. Asanteni sana, usisahau kusubscribe, kushare hii video kwa wengine ili nao waweze kupata mafunzo haya. Sajili akaunti yako, nifuate inbox nikupe maelezo zaidi.